Welcome to Udaku Zone, your number one Udaku channel. Trending news, entertainment, gossips, rumors, utazipata zote zote. Na kabla tuendelee na mbele, tafadhali subscribe for more updates.
Oga Obinna, unajenga Obinna TV Studios. I'm so proud of you. But I want you to listen to this video. However long this video is going to be, but take your time. I know you are a busy guy, but on this one, listen. So to start with, I respect you so much. And on a personal level, I know why I respect you. And I'm so proud that you've created employment. Get what I mean? Something that even the government is not doing. Anyway, to cut it short, or rather to get on the lane. Unajenga Obinna TV Studios. There is a plan ya watu kadhaa, wale watu hawakutakii, and of course that is so common to you, you understand. The moment umeanza kuinuka lazima kukuwe na some people who are jealous and people who are just, they wish you bad. Wanataka urudi ukue kama wao, which in this case I know that by the grace of our Lord haiwezi make. Here's the point. Unafaa utafute watu kama Munez watatu, wengine watatu. Unajua watu wanaonanga Munez wanashindwa, Munez ni wa, Munez ni wa. In fact some people wanaulizanga Munez anaenda gym, Obinna anaenda gym, Munez analinda Obinna kama nani, na Obinna hata mwenyewe ameunga pia kama Munez, hawajui. But for me I know. Na usiwahi futa Munez unless Munez aharie kazi. Here's the thing, Obinna. Unajenga studio. I know that. I'm aware. Kwa hiyo studio tafuta watu kama Munez wangapi? Watatu. Weka pale kwa mlango. Kuna watu wenye hawakutakii mazuri wameamua that watakuja kwa ile studio na wakifika pale kwa mlango wataingia bila viatu. Kwa miguu zao ama hivyo wakiingia kwa hiyo studio na waingie kwa hizo marooms, ni rooms kadhaa, I know, ni rooms kadhaa kadhaa kadhaa. Wataingia kwa hizo marooms bila viatu, bila viatu, bila viatu, bila viatu. The aim is kusambaratisha kila kitu. But now weka ikuwe ni kama ni rule that even fundi mwenyewe asifike pale kwa mlango na ingie kwa hizo, I mean in those offices zenye unajenga bila viatu. Hata fundi. There are people who are planning to visit the office, the premises you're building, and they are planning to get in those offices barefooted, and they know the motive why they want to do that. You get what I mean? So anyone who is going to visit that place, in fact, you should just make a rule that no one should visit that place until iishe. In fact, up to that point, I need to end this video because I've delivered. So kama Obinna hata watch hii video, mumfikishie awatch hii video. Hata fundi wenyewe wasiingie bila viatu. And because I've made this video, I know these guys, and they are always in my inbox. I know these guys are going to come in my inbox wakisema, "Oya, ni nini shida yako? Nini unaingilia kazi yao?" I know. Na most of them wananitumia mademu warembo warembo ni nini, but I'm going to expose everything here on TikTok. Kila mkisikia anything about any celeb, anyone who is making it in life, mimi nitapost. So Obinna, kindly check on that. Hakuna, hata kama ni fundi asiingie bila viatu, aingie na viatu zake. Na mtu yote asivisit hiyo place until hizo ofisi ziishe. Uko kwa industry na unajua ni wapi umetoka na unajua venye hii dunia ni chafu na venye binadamu wanatakia wenzao mabaya. You get what I mean? Thank you.